Sukuma. Sukuma. Sukuma, sukuma. Bado kidogo tu sukuma. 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 Sukuma.
Mwanangu.
Hakuna cha mwanangu. Nadhani ile hazina yetu imeshatimia.
Shemeji, sijui nafanya nini kuhusu mume wangu. Kila nikimwona kwenye hali hii, roho inaniuma sana.
Kimya kimya, hakuna anayesikia, maumivu yamejificha ndani ya.
Najua unavyojisikia shemeji yangu. Hata mimi najisikia hivyo hivyo. Lakini kuna mtu nimeongea naye na ameniambia kwamba anaweza akapona. Ila huyu daktari ambaye anaweza kumtibia huyu anahitaji kwanza pesa, alafu matibabu yafuate.
Wewe si unajiona mtoto wa maajabu? Unatuzibia riziki zetu. Kila tunapokwenda ni wewe tu, ni wewe tu. Sasa leo lazima nikuue.
Amina, shida nini? Mbona kelele tena? Na umeshuka haraka, umenishtua na mimi pia. Una shida gani mjomba wangu?
Anko, binadamu sio wazuri sana. Wanataka kuniua.
Kina nani hao? Unaweza ukaniambia?
Bado sijajua.
Amina, unaenda wapi sasa? Binadamu anataka kumuua. Kina nani? Amina!
Yaani nitashukuru sana. Maana kila nikimwangalia mimi napata maumivu makali.
Ah, waongo. Ndio waongo, ehe. Ndio Bakari na Taa na nzi walikuwa pamoja. Ndio waongo. Kashaliwa. Sawa basi. Mimi natoka mara moja.
Kimya kimya, hakuna
Utawahi? Sawa shemeji.
Kimya kimya, hakuna anayesikia.
Mjukuu wangu, nimekuita na kukabidhi. Hii ndo hazina yangu hii, na kukabidhi wewe.
Bibi, hiki ni nini?
Hiki ni king'amla. Huu ni uchawi.
Uchawi?
Ndiyo.
Hapana bibi. Mimi bado mdogo na malengo yangu, nasoma na elimu yangu nataka nifikishe mbali. Kwa nini unanikabidhi vitu vizito kama hivi?
Hapo hapo kwenye kusoma. Hiki ndo kinga yako. Huko wanafunzi wanaonelewa sana.
Hujui huu ni usafiri. Unaenda kokote unakotaka. Ukitaka Ulaya unaenda, ukitaka wapi unaenda, ukitaka Zaire unaenda, ukitaka Zanzibar unaenda.
Hakuna mtu yoyote atakaye kuzuru mwili wako, atakaye kuonea. Ndio maana nimekupa hiki ili kikulinde, kwa sababu nakupenda.
kupita maelezo.
Bibi, najua kama unanipenda, lakini mi bado mdogo. Huu uchawi, watu huko mtaani watanifikiriaje? Mi siwezi bwana bibi.
We, utake utachukua, usitake utachukua.
Uli hako bimpole gete anti. Nalikwinha būsafi lūnū hangī ūlifanya kinehe? Nūkūtandagūla ūnene.
Mimi nimekuja hapa bwana na kachangamoto kidogo ambacho naamini kwamba unaweza ukanisaidia kwa sababu wewe ni mpenzi wangu. Kwa hiyo sina sehemu nyingine yote ya kukimbilia, maana nimekimbilia kwako. Nadhani unajua hali ya kakaangu. Kakaangu bado yupo kwenye hali mbaya sana mpaka sasa hivi, na kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kuchanganyikiwa, afya yake ya akili inazidi kudorora kabisa kila siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo kuna mtu nimekutana naye, yeye anasema ni mtaalamu wa hayo mambo na anaweza akamsaidia akapona, ila tu anataka nimpatie shilingi 100,000 na mimi kwa sasa hivi sina pesa, ndo nikasema nije unisaidie ili tuweze kumtibia kakaangu.
Yaani wewe Chadi hujawahi kuja hapa kusema umekuja tu labda kimapenzi. Yaani kila ukiingia humu ndani unalilia shida. Nisikilize, juzi tu umetoka kuniomba 70,000 nimekukopa. Hujanilipa mpaka sasa hivi. Na madai yako nasema unaenda kunitibu kaka yako wewe. Leo unakuja unataka 100,000 ukanitibu tena kaka yako wewe. Hivi mimi umeniona hapa nina kiwanda cha hela? Nisikilize, mimi mwenyewe nina shida. Mimi unaiona kichumba sijalipia pango. Mama yangu amenipigia simu kijijini anaumwa. Na mimi inabidi nitafute hela nilipe. Sasa unapokuja wewe kila siku unakuja kunililia mimi shida, unakuona nikosea.
Sasa Swakali, kwani unafikiri hizo shida mimi nazitamani au nazipenda kwamba labda naziita zije? Mimi tu ni kwamba sina hela mimi mwenyewe, na pia sipendi hizo shida zinavyonikuta, ndio maana nakuja kwako ili unisaidie. Wewe kama unaweza kunisaidia nisaidie, acha basi kunisema na kunikashifu, sio vitu vizuri.
Yaani mimi sina hela. Kiufupi tu hela ile mimi sina. Tena mimi nilikuwa hapa nikimaliza kupika ndo nitoke nikufuate wewe nije kukuuliza vipi 70 yangu ile hipo. Unipe mimi nitumie mama nyumbani. Sasa kabla sijatoka umekuja wewe. Nilivyokuona unakuja nikajua analeta mzigo wangu. Unakuja na shida nyingine tena. Mimi sina hela.
Mimi naenda.
Nenda tu, unafikiria nitakwambia karibu.
Umefuata nini nyumbani kwangu?
Kwani hujui kilichonifanya mimi nije hapa?
Ningekijua ulichokifuata singekuuliza. Nimekuuliza tena kwa mara nyingine, umefuata nini nyumbani kwangu?
Nimemfuata mtoto wangu.
Nimemfuata mtoto wangu. Ulimweka mtoto hapo? Au ulitegemea kwamba hiki ni kituo cha watoto yatima, kwamba mtoto yoyote anakuja kupata malezi, si ndio? Yule ni mtoto. Tena sio mtoto wako, kwa sasa hivi ni mtoto wangu, anahitaji malezi, anahitaji huduma kama za mtoto kwa baba yake. Naomba usinipandishie kisukari changu, naomba uondoke. Kama ulikuwa unajua yule ni mwanao, usingeweza kumwacha mtoto wa miezi 6 na ukaondoka, ukaenda kufanya mambo yako, ukaona dunia ni nzuri kuliko yule mwanako. Kwa hiyo usianzishe vita yangali unaishi kwenye nyumba ya vioo. Nisikutie mwizi. Ondoka kwa usalama. Naomba ondoka kwangu.
Hapo ulipo wewe unaiwazia miezi 6. Wakati mimi alikaa tumboni kwangu miezi 9. Hivi unachokiongea na kielewa wewe? Mimi ni mama eti. Mwanangu amekaa tumboni. Nimekula udongo mimi mwenyewe. Kwa wewe kumlea hiyo miezi 6 unaweka kama miezi 9.
Nisikize kwa makini. Tusimtafute mbaya nani? Tusimtafute ibilisi yuko wapi. Kwa wema, kwa usalama. Na kuitia kelele za mwizi sasa hivi. Utachagua mawili kati ya hili. Nikutie mwizi au uondoke nyumbani kwangu.
Yaani leo mimi nimekuwa mwizi, si ndio? Sawa, naondoka. Ila kaa ukijua huyo mtoto ni wa kwangu mimi. Utake usitake utamtoa tu.
Wewe si unajiona mtoto wa maajabu, unatuzibia riziki zetu, kila tunapokwenda ni wewe tu, ni wewe tu. Sasa leo lazima nikuue.
Amina, unajua bado umeniacha njia ya panda. Nashindwa kuelewa mpaka sasa hivi. Ni nani huyo ambaye anataka kukuua? Unajua unanipa wasiwasi mjomba. Kwa nini lakini nakuwa hivi? Unanichanganya mimi. Naomba uniambie basi, ni nani ambaye anataka kukuua?
Anko, wachawi wanataka kuniua kisa tu na nguvu za ajabu.
Wachawi?
Kila kufanya mambo yao mi nastopisha, ndio maana anataka kuniua.
Yaani sijui nakusaidiaje. Kiukweli nashindwa kuelewa jamani. Mbona mambo yamekuwa hivi sasa? Kwa hiyo unajisaidiaje? Kwa sababu mimi sina nguvu yoyote mjomba. Wewe binafsi unajisaidiaje? Maana itabidi sasa mimi nikuulize wewe. Maana nikisema niingilie kati ili haki ya Mungu vile naweza akanitoa roho mimi. Binadamu akoje lakini jamani. Mjomba. Kwa hiyo wewe mwenyewe umefikiriaje kuhusu hili?
Tumwachie Mungu na Mungu atanisaidia. Sipo duniani kwa ubaya, nipo duniani kwa uzuri. Naamini Mungu atasimama na mimi.
Sawa, haina jinsi. Ngoja tuone.
Yaani leo ni siku nzuri sana, na imani tutakula nyama tamu.
Ila ulichofanya sio kizuri. Kumbuka kwamba yule binti bado mdogo, alafu kile ndio kizazi chake cha kwanza. Ungemsamehe tu.
Hata mimi ilikuwa ni kizazi changu cha kwanza, na yule binti alinicheka sana kipindi anakula kipaja cha mwanangu.
Sawa, nakubaliana na wewe, lakini wewe umempa adhabu kubwa sana. Yaani ungemfanyia hivyo ambavyo umefanya, lakini usingemweka msukule kama vile. Yaani umempa maumivu ya kwanza na bado umeenda kumweka msukule, sio sawa.
Unadhani nisingemfanya ndondocha wewe? Sangenitangazia kwa watu, maana aliniona kipindi namchukua mwanaye.
Hilo nalo neno. Ehe, kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Inabidi tukutane pale pale leo usiku, tule nyama huku tuna enjoy.
Nyama ya leo itakuwa nzuri sana, maana itakuwa laini kama samaki. Sasa nitakuja na ndimu, pilipili, bila kusahau chumvi.
Wewe tena, kumbe nao unafurahi afu unajifanya unatetea.
Kwa hiyo mpaka leo kaka yako bado hali yake ni mbaya.
Wewe acha tu ndugu yangu. Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda ndio ninavyozidi kuchanganyikiwa. Yaani nashindwa kuelewa namsaidia vipi. Na sijui nafanya njia gani kwa sababu nishaenda kila hospitali lakini wameshindwa kumsaidia.
Kwa kweli ni changamoto, lakini mimi nikuombe kitu kimoja. Unajua ungejaribu kuangalia mambo ya Kiswahili saizi ni mengi, washirikina wamejaa kibao. Sasa ni bora ungempeleka kwa mganga, umeona, kwa sababu waganga wanasaidia, atatibiwa, atakaa sawa. Unaweza ukahangaika hospitalini, lakini issue nzima ni kwenda kwa mganga, ndugu yangu.
Mimi sidhani kama hilo ni wazo sahihi. Sifikiri kabisa kwamba eti nikimpeleka ndugu yangu kwa mganga ndo anaweza akapona. At least basi ungenishauri labda kwa mchungaji au kwa shehe. Huko kidogo ningekuwa na imani napo. Lakini mimi siamini waganga hata kidogo, kwa sababu Kama kafanya ushirikina, waganga pia ni washirikina wale. Waganga wale pia ni wachawi tu ambao wameamua kujifanya wanasaidia watu. Kwa hiyo mimi siwezi kupeleka ndugu yangu kwa mganga.
Sasa ndugu yangu, ushauri na ukupa unakataa. Nikushauri kitu kimoja, yaani wewe unaweza ukachelewa atakufanikiwa. Yaani kama imani yako ndogo kwa waganga, watu wengi wanapiga hela kwa sababu ya waganga. Huku anafanya kakazi kadogo tu, kumbe kajaza namba za waganga. Nikushauri kitu kimoja, hata wewe haitakiwi kupungukiwa namba ya mganga, uwe nayo kwenye simu hata 3, 4, 5. Kuna mambo yanazuka ya kishirikina, hata usiku wachawi wameingia, unapiga simu kwa mganga, anaingia chapu, anasolve tatizo.
Hilo wazo lako hilo hapana. Mimi siwezi kuliafiki. Huko naenda tu kuongeza madhambi, afu unaweza kushangaa mtu mwenyewe pia haponi, anazidi tu, inawezekana akazidi tu kuharibikiwa kwenye akili yake.
Sasa unaona hutaki kila ushauri, basi shauri yako. Sisi ambao tunadili na waganga utaona tunafanikiwa tu hapa mtaa. Labda nikwambie kitu kimoja. Baba Levo mpaka anaingia bungeni pale, namba za waganga ko wengine hao mawaziri wanapigiwa kula na nini, yaani unakuta kula moja tu nyingine waganga wametupia kibao, wewe unaona kapigiwa kula na basi.
Afadhali nimekuona kakaangu. Nilikuwa na shida na wewe.
Shida gani?
Nilikuwa na shida na kile kitoto cha kike kidogodogo kilishagawahi kunisaidia. Kwa hiyo mume wangu ana matatizo na nimezunguka hospitali zote lakini wameshindwa kumtibu. Nina imani kile kitoto kitamsaidia.
Oh. Basi hamna shida, mimi nitajaribu kwenda kuzungumza naye. Na bila shaka si anapajua pale? Anapajua hapo kwako eh? Basi hamna shida, nitajaribu kuzungumza naye. Vipi, anaumwa na nini huyu mume?
Yaani hata sijui kakaangu, tumeshazunguka hospitali zote lakini ugonjwa hauonekani.
Sawa, hamna shida basi. Ngoja nikaongee naye, kitachojili basi utaniona.
Nitashukuru sana kakaangu, maana mume wangu yupo kwenye hali ngumu.
Sawa, sijali.
Basi sawa kakaangu.
Unalia nini mwanangu?
Yaani mama wewe acha. Yaani mama mimi ndio kwenda kwa Jimmy, Jimmy aninyime mtoto kweli? Tena ananifukuza mbele za watu. Mama yule mtoto nimebeba tumboni mwangu mama. Mama mimi naumia. Nimemwambia hata nimuone kidogo tu mwanangu, anaita watu mimi kunitukana mbele za watu kweli.
Hii kaita mpaka majirani. Kwa hiyo kakudhalilisha mbele za majirani.
Mama kumbuka yule mtoto nimemzaa mimi mama. Mimi leo inaniuma. Hivi mimi ni kuzalilika kweli? Mimi kuzalilika tena ananipiga vibaya mbele za watu.
Hivi kijana sijui nimfanye nini lakini. Wewe pia una haki ya kwenda kudai mtoto sababu umezaa naye. Haiwezekani akunyime mtoto. Wewe pia una haki.
Mami leo inaniuma sana. Najuta hata kuzaa naye najuta.
Sasa sikiliza mwanangu. Hiyo kazi niachie mimi. Huyu kijana nitakachomfanya naona atasimulia kwa wenzie. Na itakuwa mmoja ya fundisho. Sijui unanielewa?
Ndio mama.
Najua nitakachomfanya. Usilie mwanangu.
Sawa mama.
Futa machozi.
Asante mama.
Usijali mwanangu. Utakupambania utampata mwanao.
Ya mama, mimi niko ndani.
Haya mwanangu.
Hiki ni nini? Hiki ni nini?
Hiki ni king'amla. Huu ni uchawi.
Pendo, mbona umekaa hapo kinyonge kinyonge?
Bibi, nafikiria yale majukumu ulionipa. Alafu
Alafu nini? Tena leo jiandae kabisa. Nenda kabisa kwenye
Humu ndani siku hizi kuna panya, si ndio?
Kwa nini?
Okay. Ile pesa niliyoweka kwenye drawer imeenda wapi?
Hapana, mimi sijachukua.
Usifanye mimi taila wewe. Nataka uniambie pesa yangu niliyoweka kwenye drawer imekwenda wapi?
Hapana mume wangu, mimi sijachukua pesa.
Wewe. Usinichukulie poa. Humu ndani tuko wangapi?
Tupo wawili.
Kwa hiyo sasa hela imeondoka yenyewe na miguu, si ndio?
Hapana.
Nataka pesa yangu.
Hapana mume wangu, sijachukua kweli.
Hivi wewe unaniambia yeye? Kwa pesa imeondoka yenyewe, si ndio? Ina miguu imetembea. Hivi unanichukuliaje mimi wewe? Niambie pesa yangu umepeleka wapi? Sitaki ujinga. Niambie pesa yangu umepeleka wapi? Sema.
Samahani mume wangu. Ni kweli nimechukua pesa nikamtumia mama, maana alikuwa anaumwa.
Unaenda wapi? Ubebe wamlo nitoloka nte natatoloka kuonene usisole baloki kamo yokashing'wanike ule mtumbafu getu wewe. Ubebe Pendo ile loko ni manene ho nani onitoloka shini shina kwilolelaka.
Aha. Yaani pesa yangu mimi umechukua ukamtumia mama yako, si ndio?
Alikuwa anaumwa, nikachukua nikamtumia.
Sasa kama mama yako alikuwa anaumwa, umechukua pesa yangu umemtumia mama yako. Kwa maana hiyo sasa mama yako ni sehemu ya familia yangu. Nenda mchukue mama yako umlete hapa awe mke wangu wa pili. Wote mlale na nyie.
Umesemaje?
Umenisikia?
Mume wangu, ni hili tu la kuchukua pesa au kuna lingine?
Uona liona dogo?
Kweli nikamchukua mama yangu mzazi nimlete hapa aje alale na wewe, kisa mimi kuchukua pesa yako ndani kumtumia mama wakati anaumwa?
Sijaoa mama yako, nimekuoa wewe. Sasa unachukuaje maamuzi ya kuchukua pesa yangu unampelekea mama yako? Basi na yeye ni mke wangu, mlete humu wote mlale na nyie.
Sijaamini macho yangu. Najuta. Najuta kuwa na mwanaume mpumbavu kama wewe, ambaye hana busara, hana heshima hata chembe, na ambaye hana utu kabisa wa maisha. Kuchukua pesa yako ile tu kidogo kweli kumtumia mama, wewe leo kunifanyia hivi vyote.
Hayo yote wewe kweli, mume wangu kweli?
Nimekuwa mpumbavu tena? Sasa wewe sikia. Nahitaji pesa yangu. Sasa hivi hapa nahitaji pesa yangu. Sikia wewe. Unasikia wewe? Unasikia wewe? Wewe unajua mimi nahitaji pesa, nahitaji pesa yangu. Kimya, kimya.
Mjomba, kuna sehemu nilipita na kuna dada nilikutana naye. Aliniambia kama ana mgonjwa wake ambaye anafanyaje? Anaumwa. Na nimeambiwa nije kuchukua nikupeleke. Je, inawezekana?
Huyo mtu siwezi kumsaidia.
Huwezi kumsaidia?
Ndiyo.
Kwa nini sasa? Na wakati naamini wewe una uwezo.
Mke wake alikuwa na mimba. Baada ya kujifungua alishiriki kumuua ule mtoto. Yule mtoto alishiriki kumwekea kinga kwenye tumbo la mama yake, na alishiriki kumchukua na kwenda kumuuza, na pesa zenyewe hajapewa. Kwa hiyo yule sio mtu mzuri hata kidogo. Anamfanya yule mama kila siku alikuwa na mawazo kwa ajili yake, na hela adhabu nimempa mimi.
Basi usiende kumsaidia, hata mwenyewe pia nakataa usiende kumsaidia. Kama ndo mbaya kiasi hicho, basi achana naye. Ah, kweli binadamu akiamua sio watu wazuri. Sasa kwa nini mama kufanya hivyo? Sawa mjomba, basi tunaweza tukaondoka.
Ndio.
Na kwa vile.
Shemeji, nimezunguka sana mpaka nimechoka. Nimeamua kurudi kwako. Naomba unisaidie niweze kumtibu mume wangu. Unajua mdogo wako kabisa ana hali mbaya sana, na mimi sina hata mia.
Wewe nisikilize. Mimi sina mdogo. Sina mdogo wangu aina yote. Mimi niko mwenyewe. Kwa kama unaomba msaada, omba msaada kama msaada, usiseme mdogo wako si kafanya. Hapana. Sasa sikiliza, mimi kuhusu pesa sio issue. Sio issue kabisa, wala sio shida zangu. Ila ukinikubalia ombi langu, mimi nakupatia pesa. Na kama uko tayari, tuingie ndani sasa hivi tumalizane. Nakupa mzigo.
Shemeji, unajua kabisa mimi ni mke wa mdogo wako. Unadiriki vipi kuniambia mambo kama hayo?
Hivi nirudie kukuambia mara ngapi? Sina mdogo wangu. Achana na hizo habari kabisa. Wewe niambie kuhusu msaada. Basi tuzungumzie msaada. Habari ya mdogo wangu achana. Sasa hizi unatakiwa uwaze shida yako na ufikirie msaada wangu. Sawa? Twende ndani unipatie na mimi nikupe pesa. Sawa? Bado unajishauri? Twende, wala usijali. Unakuwa mkali wakati unahitaji msaada. Ama vipi, tembea basi.
Ah, waongo. Ndio waongo, ehe. Ndio Kibakari na taa na nzi walikuwa pamoja. Ndio waongo. Ah, kashaliwa. Sawa basi. Mimi natoka mara moja.
Hakuna msaada wa bure hapa duniani. Nikupe hiyo siri. Nipe penzi, nikupatie pesa.
Wangu, yani siku lonikela ndo siku ya leo. Yani wewe kupanga kutoroka kwa jambo tu la kukwambia nikukabidhi uchawi.
Naomba unisamehe.
Nikusamehe nini? Hujui hiyo ni silaha kubwa sana eh? Yaani we mtoto leo mpaka umenitoa machozi, hujui nimelia hivi? Hujui mimi nilivyohangaika na wewe? Nimezunguka sana eh? Yaani wewe ulikuwa manusura ufwe. Nimezunguka sana na huo uchawi ndio ulokusaidia wewe. Leo na ukataa. Yaani tupoteze hazina yetu hivi hivi. Ulemana lwani usia kasana ushiko ya mwale na tizo rweba. Eh? Yaani koko we ato usole. Ubuloki obulema mwisokolo wane. Elo lakone no mona akenera. Nakola lakatuhu. Nakola lakatuhu. Ule makeno shamana. Wina masado yo mpaka sakwako.
Bibi, najua kosa langu kubwa ni kuwa na hofu, lakini mimi uchawi sio ndoto yangu, na ndio maana naogopa.
Ubebe ule hunka hunka ubebe masala kako. Unene ono hakukusamehe. Hakokoni bona nabo kaka. Na kwetera kacheneke. Ono kulekeja. Olwake kentoho ololesunyo kukwetele cheneke. Cheneke. Okolile. Sasa nakupa amri. Uende mwenyewe ukaichukua hiyo hazina ya uchawi na uje hapa uniambie, bibi, mimi nimekili. Kuanzia leo naifuata hii kazi ya uchawi. Wewe hujui kuna raha kule, huwa tunapata.
Bibi, nikachukua tena kibuyu. Mimi nilijua umenisamehe. Bibi jamani.
Wewe mchawi wewe, nakupa onyo. Ukiendelea kunifuatilia utajua mimi ni nani. Mwache na binti, najua umemfanya msukule. Na mimi unanifuatafuata, nitakuonyesha.
Mtoto mdogo kama wewe unanitisha mimi? Hata kiganjani ukai, utanifanya nini?
Ah, nitakufanya nini? Unahisi mimi hapa kama wajinga wenzako? Ngoja nikuonyeshe. Ukahadisie nzio.
Wewe ni mtoto.
Dada, nimekuja kumuona mtoto, lakini jambo lingine la umuhimu ni kuambia kwamba yule mpuuzi amekuja nyumbani, amedai kamfuata mtoto.
Kwa hiyo alivyokuja nyumbani, wewe ulifanyaje?
Unafikiri nitamwambia nini? Nimempa maneno makali nikamfukuza nyumbani. Na kingine, mimi siwezi kumpa mtoto wangu kwa sababu nipata naye shida muda mrefu sana. Hivi kile rahisi tu aje kumchukua kweli dada?
Hapo umefanya jambo la maana, kwa sababu ungekubali na mimi undugu ungekufa hapo hapo. Hivi yule mtoto ana akili kweli? Kwanza anakuchukuliaje? Anakuona zezeta au anakuona huna akili? Alipomtelekeza mara ya kwanza hakujua kwamba ni mtoto wake? Mdogo wangu, usikubali kabisa ili jambo likatokea. Na kingine ninachotaka mdogo wangu, nahitaji uoe.
Unafikiria nini kusema hivyo?
Nataka uoe ili mradi tumkomeshe ule mtoto.
Yaani Dada yangu leo umeongea point ambayo mimi mwenyewe sikuweza kuifikiria. Lakini kwa hali yangu hii, huyo mwanamke nitakayeweza kumuoa, hivi nitaweza kweli kuishi naye na akafurahia maisha? Hali yangu si unaijua, lakini
Mdogo wangu, usiwaze kwa hilo. Hayo mengine tutayajadili huko mbele.
Sawa. Hilo jambo nitalifikiria kwa umakini kabisa. Ila sasa hivi kwanza acha niwahi sehemu mara moja. Baada hapo nikirudi tutaongea kwa kina.
Mamsukuma. Mamsukuma.
Nini je?
Wewe Mamsukuma.
Nini? We. Nilikwambiaje? Nilikwambia kwangu usifike.
Nisikilize kwanza. Hayo mengine achana nayo, ni ya nyuma.
Nikusikilize nini? Si nilikwambia ukajifanya jeuri? Toka nyumbani kwangu.
Nisikilize basi.
Toka nasema. Ondoka.
Nipe nafasi hata kidogo tu mamangu, please nakuomba.
Hivi ambacho ukielewi ni nini? Nilishakwambia sikuhitaji, sikupendi. Unanielewa mpaka hapo? Alafu kingine, kila utakaponiona mimi sehemu yoyote, mahali popote, usinifuatilie, niache kama nilivyo.
Penzi ni mwanzo wa furaha, upendo tabasamu moyoni, nachozi hubeba majeraha ya damu inayovuja kwa ndani. Mpenzi, penzi, sasa takupata wapi? Takupata wapi? Yeah.
Sasa mke wangu, twende chumbani ukanipe penzi. Namaanisha twende chumbani ukanipe penzi.
Mume wangu, hata kama ni ukatili, hii inazidi sasa. Umetoka kunipiga sasa hivi, umenipiga, umenipiga, umetoka hapo ulikotoka sasa hivi, sijui uko unaongea nani kule nje. Mara hii nikakupe penzi.
Umekuja kufua? Umekuja kupiga deki hapa? Hivyo vyote umekuta mimi na vimudu vizuri tu. Kilichokuleta hapa wewe ni mapenzi, ni tendo la ndoa. Kwa hiyo jiandae, twende ukanipe penzi. Unajisikia? Alafu ukumbuke naenda kufidia pesa uliomtumia mama yako.
Ina maana mimi najiuza?
Hivi unaelewa neno ndoa? Ukisikia watu wanazungumza kuhusu ndoa, unaelewa maana yake? Ndoa sio kuja kufua hapa. Ndoa sio kuja kupiga deki. Ndoa sio kuja sijui kusafisha makochi. Ndoa ni tendo.
Lakini mume wangu, tumetoka kufanya leo asubuhi. Tumefanya sio muda.
Haijalishi, ndio kazi yako iliyokuleta hapa. Kwa hiyo nyenyuka, twende chumbani ukanipe. Nyenyuka. Na kama wewe nakulegezea sana, twende. Twende.
Umeniudhi sana. Kwa nini umeamua kumchukua yule mtoto msukule wakati ni mwanachama mwenzetu?
Ni lazima nimfanye vile, sababu ni mara ngapi kala nyama za watoto wetu, na mimi nikasubiri ajifungue nikamchukua mwanaye. Alafu yule nikisema nimwachie ataenda kunitambazia mtaani. Ndio maana nikamfanya ndondocha, na yule ataendelea kuwa ndondocha na atazidi kuwa ndondocha yangu.
Lakini sio vizuri.
Kumbuka yule ni mwenzetu. Angalia na nyama umetafuna peke yako, hata hujanishirikisha. Sasa nakupa amri, mimi ndio mkubwa wako, naomba ule msichana umponyeshe mara moja. Bila ya hivyo utanijua mimi ni nani.
Bi Msukuma, kwa hilo haliwezekani. Wewe ni mkubwa na mimi pia ni mkubwa, kwa hiyo haiwezekani kabisa, na wala pia hauwezi kunitisha. Ina maana Mama Msukuma alivyonifukuza kuna kosa jingine au ni lile lile? Au kisa nimemzidi nguvu ndio maana ananichukia kiasi hichi? Kwa urafiki wetu tulionao na vile tulivyoshibana, au vile nimemtoa yule mtoto msukule, basi itakuwa ananionea uwivu tu kwa kuwa nimemzidi nguvu. Alafu na yule mtoto niliyokutana naye sijui ni mtoto wa nani yule, maana sio kwa kombora lile alilonipiga, ila nitamtafuta.
Huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Na maanisha ulikuwa unakuja kwako. Mjomba wangu mimi nimezungumza naye, lakini amekataa kukusaidia.
Unamaanisha nini?
Swali zuri sana. Anavyodai wa karibu yako ndo adui yako. Na siku zote unaokula naye sahani moja anaweza akakuwekea sumu.
Unamaanisha nini?
Na maanisha huyo mumeo aliyokuwa chizi ndio aliyosababisha mpaka mtoto wako kufa. Na hivyo ndo alivyoniambia. Na anavyodai hawezi kuja kumsaidia hata kidogo, kwa sababu yeye ni mtu mbaya, yeye ni mtu katili, yeye ni mtu ambaye hahitajiki katika hii dunia. Kwa hiyo hataweza kuja kumsaidia yeye. Pole sana dada, ila nawashauri nyewe wa dada, muangalie na wanaume wa kuolewa nao. Wengine ni majambazi ambao wamejificha kisirisiri. Sasa mpaka mtu anamuua mtoto wake wa damu kweli?
Bora nilivyokuona, maana huu mguu nilikuwa nakuja kwako. Hivi nyie, huyo mtoto mlivyokaa naye miezi 6, mmeona ndo mtoto wenu eh? Mwanangu hana haki naye, si ndio?
Mama mkwe, ndio bila hata salamu. Mbona una jazba hivyo? Punguza jazba tuyaongee.
Tuyaongee nini wakati mdogo wako ameamua kumpiga sana mwanangu, kisa tu amekuja kumuona mtoto wake. Sasa mnataka huyo mtoto mtamtoa, hamtaki mtamtoa.
Mbona unatutisha? Ina maana umekuja kwa vita?
Sio kama nawatisha. Mdogo wako amekataa kumkabidhisha mtoto kwa mwanangu. Sasa nitawaonesha.
Unajua alivyoniambia mwenyewe kwa sikuamini, lakini baadaye alipokuja kunithibitishia niliamini 100%. Kiufupi, mume wako ni jambazi wa siri siri, afu ana tamaa ya kipesa. Ndio aliomuiba na kumpeleka kwa watu kwenda kumuuza. Na pesa yenyewe pia hajapewa. Yote tu kwa sababu ya utajiri. Mtoto wako alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha na akajifanya mwenyewe pia analia, si ndio? Kwa hiyo mimi ndo nakwambia alomchukua ni mume wako.
Ina maana Mzuku kweli ndo kafanya hivi?
Pole sana dada. Najua nimekupa habari ambayo ni ngumu sana, alafu utajisikia vibaya mno. Kwaheri.
Kimya kimya, hakuna anayesikia. Maumivu yamejificha ndani ya nafsi jeneza. Ni nani?
Sasa nimekuja kukuchukua, maana naona watu wanatufuatilia. Tunaondoka, tunaondoka.
Wewe unatoka wapi sasa? Nakuuliza, mke wa mtu, unatoka wapi saizi? Una majibu, si ndio? Yaani mimi natoka kwenye mihangaiko yangu, narudi, nafika hapa hakuna mtu. Nakaa lisaa zima, wewe ndio unaingia. Hivi unanichukuliaje? Nimekuoa uje ukae hapa kwenye nyumba yangu. Na sio kazule zule mtaani. Umeenda kwa mabwana zako. Wewe hivi unanielewa vizuri wewe? Sikukuoa uje uwe unazurura zurura tu mtaani. Nimekuoa ukae hapa nyumbani. Napoondoka ubaki hapa. Tunaelewana? Sasa utaniambia wewe unajikuta mwanamke wa shoka, si ndio? Wewe leo utaniambia ulikokuwa. Unasikia? Leo wewe
Kimya kimya, hakuna anayesikia maumivu.
Hii ndio sehemu sahihi, ndio maana nimekuleta hapa. Sasa nataka ulilime hili shamba lote mpaka liishe. Hichi ndio kisasi, maana ulikuwa unakula nyama ya mtoto wangu, alafu binti na mdomo mdomo sana. Na hapa bado ndo kwanza ngoma inaanza. Na isitoshe nyama mtoto wako tamu.
Kimya kimya, hakuna anayesikia. Maumivu yamejificha ndani ya nafsi jene.
Chidi. Samahani. Tulikuwa na ugomvi kidogo hapa na shemeji yako. Sasa kwa bahati mbaya nimemsukuma akajigonga kwenye ukuta. Amekata moto. Yaani namuita haitiki. Kufa hapana bwana, usizungumze maneno hayo. Sawa sawa sawa, nimekuelewa.
Yaani ung'wenuyo nhunga nhunga gete waluhana tokubona hmm? Onipelaga oluhaya giki natokubona unene ihaha nakubona lulu halafu nalija nangho.
Mjukuu wangu, una nini? Niambie mjukuu wangu, au una mimba unanificha?
Sina mimba.
Ila
Mimi
wewe nini?
Eti bibi amenikabidhi uchawi, lakini mimi naogopa, ndio maana nimekuja kwako ili uweze kuzungumza naye kuwa mimi siwezi.
Nilijua tu, yaani yule bibi yako ni mchawi wa kutupa. Usinione mimi hivi mjukuu wangu, mimi nilikuwa sina maradhi ya aina yoyote ile, lakini toka nianze urafiki na yule bibi yako, bibi yako ndo alionilogezea kisukari. Usinione hivi, mimi nilikuwa ni mzima, alafu nilikuwa na mume wangu vile vile, yeye ndo alioniulia mume wangu. Yule bibi yako hafai, ni mwanga balaa, na watoto wangu wote kawala yeye. Sijui unanielewa? Yaani hapa nilipo mpaka kizazi kanifunga, sijazaa hata mtoto mmoja tena.
Kumbe bibi yangu ndio yupo hivyo. Kumbe bibi yangu ni mkatili hivyo jamani.
Ulikuwa hujui eh? Sasa ndo ujue sasa. Bibi yako ni mchawi tena kile kigakula chenyewe kile. Sasa cha msingi, toka kule njoo huku.
Bibi, jana nilikuwa natoroka na kuja kwako, lakini alinitokea mbele.
Mambo tena kutokea na mbele tena. Ndio maana nakwambia bibi yako ile hafai. Yaani ananuka uchawi hata kukutana naye. Anatoa harufu ya uchawi. Sasa naomba uje.
Basi mimi nitaangalia.
Sio utaangalia. Naomba uje leo.
Basi sawa, nitaangalia alafu nitakupa majibu.
Sawa.
Mimi naenda.
Haya, karibu. Yes, anajitia mchawi. Anajitia kufundisha watoto wenzao uchawi. Sasa na huyu mjukuu wake namchukua mimi, mimi ndo gwiji la machawi. Namkabidhi uchawi, afu na atamroga yeye mwenyewe na nitamuua mama Msukuma.
Pendo, ulikuwa wapi?
Bibi, huyu ni nani?
Mwene yonto koyo. Timake nkono oche nahwe kole obo kang'oje nkwikana nawo mwene nkoikesha nahwe.
Ndugu yangu?
Ndiyo.
Kivipi?
Mshike mkono mpeleke uani ukamwogeshe, mtakuwa mnaishi naye hapa.
Bibi, siwezi, mimi naogopa.
Ina maana nakoela mhayo afu anishokeja.
Dimake nkona lekwela ng'wenuyo uje nang'hwe kule ūbūka ng'oje ūkūyigesha nang'hwe ūndugu ūyo. Mukwigesha nang'hwe, tūkūyigesha nang'hwe henaha. Hangū līmo na ūlī hado bibi bibi manahoke. Kashi wabile na nhani ūbebe? Wītile lūgaka gete.
Umepatwa na nini? Umeiba wapi wewe? Umekula wapi vitu vya watu?
Dada, mimi sijaiba cha mtu chochote dada.
Unazidi kuvurugwa. Mtoto wako anakutegemea wewe, mi mwenyewe hapa ninakutegemea. Kodi tunakutegemea wewe ulipe. Sasa umekuwaje umefanya hivyo?
Sijaiba cha mtu dada, tumbo inauma. Dada, mimi sielewi. Tumbo ina
Wapi panauma?
Hapa tumbo. Tumbo dada.
Mdogo wangu.
Dada, twende popote dada. Mimi hata hospitali twende dada. Dada.
Nanivuruga jamani, nifanye nini? Mi siwezi kumlea yule mtoto peke yangu.
Dada, sijaiba cha mtu. Dada hospitali dada wewe twende bwana.
Pole sana rafiki yangu, lakini haya yote umeyataka wewe, kwa sababu ungebaki na Keno sidhani kama yote angekukuta, kwa sababu ni mwanaume wako ambaye alikuwa na upendo sana na wewe, lakini tamaa zako za kipesa ndo zimefanya umwache Keno umfuate mwanaume mwenye hela. Ona sasa unavyonyanyasika. Kwa nini unafanya hivyo?
Najuta sana rafiki yangu, kwa sababu ningekuwa najua haya yote yanatokea, nisingekubali kuweka tamaa zangu mbele, kwa sababu sasa hivi naishi kama nipo jela, yaani inamaanisha ni zaidi ya jela, kwa sababu ninachokipitia ni kigumu kuliko mtu anayenitazama.
Unakuja kujuta muda ambao ni tayari umeshaishi. Saizi una matatizo tayari, unakuja kujuta.
Ni kweli rafiki yangu, lakini kwa sasa ninachohitaji ni msaada wako tu.
Sawa, haina shida, mimi nitakusaidia, lakini si unajua mimi naishi na mwanaume.
Ndio, naelewa.
Basi sawa.
Umenitia nini akati nimekwambia sitaki mazoea na wewe?
Hivi kwa nini unanifuatilia? Ni nani aliyokupa ruhusa kwenda kuchukua ile msukule wangu?
Mimi msukule naye na nishaanza kumponyesha, hunifanyi lolote.
Hivi wewe Msukuma, mimi unanichukuliaje? Unataka kufanya nini wewe?
Nimemchukua kwa sababu wewe ni mwenzetu, halafu bado ni mtoto mdogo sana, kwa nataka kumkatili maisha yake.
Yule mtoto unaenda kumponesha, hujui kama anajua kama mimi ndio nilomchukua mwanae? Akinitangazia huko mitaani. Mama Msukuma, nadhani unanitafuta.
Na kutafuta kwani umepotea? Ukashole nkonka masala gako. Pumbafu wewe.
Mama Msukuma, unasemaje wewe?
Angoacha!
Mjomba, vipi tena? Mbona mpaka huku sasa?
Usishike hiyo sera, ni uchawi.
Sio hela.
Usipende kuokota okota.
Mbona hivi tena? Amina. Sasa hawa watu jamani, kama ni hivi si wataniua? Yaani ilikuwa 10,000 afu ghafla imebadilika ile dude jamani. Ah.
Bwana twende bwana wewe.
Niache bwana, sitaki shemeji bwana, sitaki, niache.
Shemeji kidogo tu shemeji.
Hapana.
Unaona sasa mke wangu? Yaani kila siku nakwambia mimi kuhusu marafiki zako. Sasa umemchukua rafiki yako umemweka humu ndani. Unaona anachonifanyia sasa?
Hapana shemeji, lakini ni wewe ulikuwa unanilazimisha kufanya.
Hapana, nini wakati wewe ndio umenilazimisha mimi? Mimi nataka kuingia chooni, unataka kuniambia tuingie pamoja. Wewe ndio umefanya kila kitu bana, mimi sio mimi.
Asanteni sana.
Mke wangu.
Sawa. Sasa anko, unasema kama mimi wanaweza kuniua. Sasa mimi na shida nao gani? Sijamtukana mtu, sijamfokea mtu, sina dharau na mtu. Kwa nini mimi waniue?
Na sababu naharibu walichokipanga, ndio maana nataka kukuua wewe.
Amina, ndio maana mimi nikwambia kitu kimoja. Hayo mambo yako yaachane nayo. Sasa unaona nisababisha matatizo mpaka mimi sasa. Sasa Amina, kwa nini sasa unachokoza watu ambao, yani kwa nini unawafuatilia watu ambao unajua kabisa hawa ni watu wabaya kupitiliza? Sawa, wewe unatetea watu, eh? Unaangalia watu, lakini kwa nini? Kwa nini sasa inakuwa hivyo? Utaniacha nitoke katika hii dunia kabla ya siku zangu, mjomba. Unanichanganya akili yangu, haki ya Mungu.
Mjomba, usipokuwa makini utakufa. Wale wachawi sio watu wazuri hata kidogo, na lazima leo nikuwekee kinga.
Kinga?
Toka, toka! Nilikuamini muuaji mkubwa wewe. Nilikuamini sana shoga yangu. Ndio nini ulichokuja kukifanya hichi? Eh? Wewe kutembea na mume wangu mimi? Tena inaelekea huko ulipotoka huko, mumeo kakufumania. Na kujua wewe shoga yangu wewe ni malaya. Wewe ni malaya mbwa. Tena naomba utoke. Kafanya malaya yako huko nje.
Lakini rafiki yangu, ungenisikiliza kidogo tu, kwa sababu mume wako ndo kanikuta bafuni mimi, kalifosi kile kitendo ulichokikuta pale, unanionea.
Sina muda wa kukusikiliza. Wewe sio shoga, wewe ni adui. Tena adui mkubwa sana. Haiwezekani mchana na mume wangu chooni. Sio rafiki. Naomba tu uende.
Sawa, nimekubali kutoka hapa. Basi naomba hata zile nguo tu, maana si unaona nipo hivi jamani, nitatembea kule mtaani sasa.
Nikusaidie nguo gani? Matambara yako yale. Yaani tena naomba tu utoke na hayo matambara yako siwezi kukupa. Yaani nenda hivyo hivyo hivyo. Tena naomba utoke, toka, toka, toka kwangu. Mbwa mkubwa wewe, usokosa haya, mwanamke mzima malaya. Nilijua rafiki kumbe adui yangu. Tena naomba utoke, koma.
Wewe umefuata nini nyumbani kwangu?
Namtaka mjukuu wangu.
Alikwambia hichi ni kituo cha kulelea wajukuu nani?
Najua kila kitu ulichokuwa unamshawishi mjukuu wangu. Unafikiri mimi sijui? Nilikuwa nakuangalia tu.
Nisikilize Bi Msukuma nikwambie. Nishakwambia hichi sio kituo cha kulelea wajukuu.
Unanielewa? Naomba uondoke nyumbani kwangu sasa hivi.
Unafikiri sijui kama ulimshawishi mjukuu wangu aje kukaa kwako? Sasa moto uliowasha hauzimiki. Nitakuyayusha, nitakugeuza majivu.
Msukuma, naona unaenda kujitoa akili, si ndio? Yaani sitaki farangati na wewe wala sitaki shida na wewe. Naomba uondoke nyumbani kwangu.
Oh. Unajizima data eh? Hunijui kama mimi ni nani? Wewe nataka mjukuu wangu. Sitaki masiara. Pumbavu wewe.
Dada samahani. Dada, hivi mtoto wa kike kweli umefunzwa kwenu? Vipi hivi mchana mchana kutwa watu wanakuonaje jamani dada yangu?
Kwa wewe upo barabarani kwa kuchunguza maisha ya watu.
Kwenye sheria za Kiislamu na Tanzania yetu na dini nyingine hauruhusiwi kutembea hivi mdada kama wewe. Kichwani hujavaa ushungi, sijui dini gani. Na kanga. Really?
Kaka, sikiliza nikwambie. Usije ukajaribu kupita barabarani kuchunguza maisha ya watu. Hujui mimi nimekutana na nini? Hujui nina changamoto gani hapa nilipo, sawa eh? Siku nyingine usije ukarudia kuchunguza maisha ya watu, sijui huyu kakaje, sijui huyu anatembeaje barabarani. Haya ni maisha yangu.
Action.
Dada, basi sikia nikwambie, mimi nakustiri. Kwa hii hapa 10,000 kanunua hata nguo. Hii hapa. Hii hapa dadangu, hii hapa. Kanunua hata nguo.
Basi sawa.
Nyo. Kumbe unajiuza, huna hata haya. Utapigwa.
Kimya kimya, hakuna anayesikia.
Iyo kashiri nyolenele. Nangwisira ko msoko wane leo nache naye kumwane. Onena de onke. Wezo bimpelile njemu. Wezo bimpelile mihoko. Wezo wapehile make. Ahena hao shikaga. Nweza bimpelile bokale. Oshikaga hadi nene. Tumba kwebe kashi.
Fuma kaa hangu irundu hili.
Unanitukana? Unafikiri mimi sijui kilugha chako? Mimi najua malugha yote. Shenzi we.
Bimsukuma, toka kwangu. Nimekwambia toka kwangu.
We, unataka kufanya nini? Jaribu tuone. Nitakufanya majibu sasa hivi. Utageuka mkia. Sasa nimekuja kwa maneno, nitakuja kwa vitendo. Nataka mjukuu wangu nimkute hapa.
Naomba utoke kwangu. Nikifumba macho nikifumbua, naomba ushaondoka.
Lakini Prince, nilikwambia ona sasa muda umeshaenda. Mimi nitaenda kumwambia nini mume wangu? Alafu kibaya zaidi mimi nimemuaga, natoka narudi mapema, alafu mimi nimechelewa. Jaribu hata siku nyingine ukiniita uniite mapema, alafu ufanye vitu vyako haraka haraka. Si unajua
Bwana, hebu achana na mume wako bwana. Kwanza hata hivi wenyewe sijaridhika. Na haraka haraka nini sasa? Eh? Achana na wewe fala bwana, unapokuja kwangu bwana, naomba unipe muda. Sasa wewe kidogo tu hivi unakimbia nini sasa? Achana na wewe fala. Alafu wewe unapokuwa unanifanyia ujue mimi sikuelewi. Nenda ni yako.
mpenzi wangu.
Sasa kama mpenzi wako mbona unataka uniharakishe niende haraka haraka za nini sasa? Alafu sikia.
Bibi, kwani kuna shida gani? Mbona nilikuwa nasikia makelele sana?
Mjukuu wangu, we acha tu. Bibi yako sikaja hapa, yaani kafanya varangati, yaani kumewaka moto huko ndani. Kwani ulimwambia kama ulikuja hapa?
Hapana, sijamwambia chochote na wala siwezi kufanya upumbavu huo. Kwanza bibi yangu mwenyewe tu simpendi, alafu tena nimwambie nataka kuondoka. Mimi kuja huku nimetoroka.
Sasa kajuaje?
Mimi sidhani kama ana uhakika kama nipo hapa, ila anahisi. Lakini wewe endelea kukataa hivyo hivyo.
Sasa mjukuu wangu, siku ndo kaja akakukuta hapa itakuwaje?
Nakupa nauli, lakini nakuhitaji mida ya saa 11.
Tena
Wewe unanipenda au unipendi?
nakupenda.
Ah, shika.
Ndio hii buku.
Wewe unajiuza?
Hapana.
Ah, saa 11 wewe hapo.
Okay, basi kwa ajili yako nitarudi baadaye. We usijali, mimi yule nitadili naye, lakini usikubali hata kidogo kumwambia kwamba mimi nipo hapa. Mimi nitajua mwenyewe nitamwambiaje nimefikaje hapa.
Sasa jiandae ukale kisha ukapumzike.
Sawa bibi, acha niende.
Yaani mtoto kashaingia kwenye mfumo, nitampika apikike, alafu ye mwenyewe atakuja kumuua bibi yake. Sasa si amesema yeye ni moto, mimi nitatengeneza mafuriko ya mzoe kabisa.
We bibi, we bibi, nimekuja, nataka utubu. Uchawi wako wote nataka uwache leo.
We mtoto, najifanya malaika eh? Nakusikia sana. Sasa sikiliza, mimi hunitishi na hunifanyi lolote. Kinyangalika mkubwa we.
Wenzako waliongea sana kama wewe, umeshindwa kufanya chochote kwangu. Wewe ni nani?
Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Najifanya wewe malaika natuzibia riski.
Oh, sawa, ngoja nikuonyeshe.
Basi. Ui. Basi.
Uchawi utaacha ama uache?
Taacha. Taacha. Wewe saluti. Taacha we mtoto.
Usipoacha nikija kwako na kuua.
Ah, udugu wangu leo umewasha. Tena leo umedamshi kabisa, yaani tofauti na ulivyokuja jana. Jana ulichunda bibi wewe. Ulifubaa kiufupi kwa jana. Ah, lazima usome makalama yako.
Sawa, asante sana rafiki yangu kunikopesha hela, maana yani bila wewe nilikuwa nadhalilika sana toka jana mtaani mpaka kufika hapa, yani nimedhalilika njiani, watu wananiangalia wananitazama, sijui walikuwa wananitafsiri nini, lakini nakushukuru tu na nitapambana, pesa yako nitakurudishia somo.
Yaani hata tu usijali shoga yangu. Mimi ile hela nimekupa, sija kuazima. Wewe ni wangu, roho ya Mungu. Yaani mimi na wewe kipenzi tumetoka mbali. Yaani mimi sio wa kukukopesha wewe hela. Kama ninacho mimi nakupa tu. Yaani hata usijali.
Alafu nashangaa. Hivi Shamsi hakukufanyia haya kweli?
Wewe acha tu, sipati picha. Na siamini kama haya yote kanifanyia. Yaani kaniburuta jana. Yaani sio kuniburuta tu, kanitukana, kanichamba, kanishushua kama vile hatufahamiani.
Ama kweli dunia simama nishuke. Kwa staili hii. Yaani sijategemea kabisa. Lakini vipi? Shemeji umeshampigia simu?
Shemeji tena? Yaani kwa timbuli nililomwacha nalo kule. Yaani mpaka naogopa hata kushika simu kumpigia.
Huyo mtoto unajikuta nani? Maana kila ninapokwenda ni wewe tu. Naongea na wewe. Sasa kwa taarifa yako, mimi sikuogopi. Yaani mimi mwenyewe pia nimejipanga vile vile. Yaani chochote utakachotaka nipo tayari. Kama mbwai na iwe mbwai. Sijui unanielewa? Yaani sikuogopi. Sikuandafii. Chochote kile utakachotaka nipo tayari.
Ah, kumbe ni bishi. Sasa leo nimekuja, lazima utubu. Leo nitakupiga kubwa kuliko.
Haya, naomba unionyeshe hiyo kubwa kuliko niione.
Jifanye mkubwa wa chai, ngoja nikuonyeshe.
Yaani wewe acha tu. Na unamjua alivyo mjeshi yule baba. Anapiga. Yaani ni kwamba hivi sijui hata nikwambieje.
Lakini mi kila siku huwa najaribu kukwambia usiangalie tu mtu mwenye hela, jaribu kuangalia mtu mwenye upendo. Umeona sasa, umeingia kwenye mtumbo wa vibwengo naoza jini. Unaona unavyopelekwa pelekwa eh? Ulikuwa una mwili wako, angalia sasa hivi ulivyokonda shogangu.
Ninachokipitia mimi huwezi amini nikianza kukuhadisia. Hata ninavyoona hiyo ndoa ndio basi tena mimi siitaki. Hapa ninachokifikiria cha maana na cha mbolea. Mimi bora tu nimrudie Keno.
He! Keno tena? Ah, yaani wewe unajua unashangaza eh? Nisikilize, ndoa umeitaka mwenyewe, unayo na unatamba nayo. Kama ulikuwa uitaki ndoa usingekubali kuolewa. Wewe mimi unione, sitaki ndoa leo wala kesho. Pambana na ndoa. Ndoa uvumilivu. Umepigwa ng'ang'ana, umeng'olewa jicho ng'ang'ana. Hospitali zipo kibao. Upo shogangu? Usizalilishe jamii.
Ulizani unaweza ukanikimbia mpaka lini?
Hapana mume wangu, hapana.
Nakuuliza, ulizani utanikimbia mpaka lini? Hii dunia ni ndogo, utakimbia mwisho wa siku tanasa tu. Umeingia kwenye 18 zangu sasa. Leo ndo utanijua mimi ni nani. Nataka nikuonyeshe mimi ni nani na kwa nini niliitwa Mabula. Mjinga wewe.
Tumefikaje huku? Mbona hivi? Mjomba wangu yuko wapi? Eh?
Kwa makini utakufa. Wale wachawi sio watu wazuri hata kidogo. Lazima leo nikuwekee kinga.
Kinga? Ina maana Amina amenipa nguvu. Sasa hii kaenda wapi? Mjomba wangu jamani, kaenda wapi? Au wachawi ndo amemchukua? Siwezi kukubali, siwezi kukubali.